Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tumenyenyekea mbele zako asubuhi njema. Tunasema ni asanti Baba kwa maana umetulinda Yesu. Ni asanti kwa sababu ya kutupa nafasi nyingine ya kuja kuliinua jina lako Baba. Ni asanti Baba kwa sababu umetufanya kama chombo chako Yesu. Tunaidedicate hii siku ya leo mikononi mwako Baba. Ibada ya siku ya leo Mungu tumeileta kwako Yesu. Ukatuongoze Baba, ukaachilie Roho wako Mtakatifu akatawale Baba. Akatawale maisha yetu, akatawale mawazo yetu Baba. Akatawale kanisa letu, akatawale familia letu Yesu wa rehema. Akatawale katika maisha yetu, maana sisi hatuwezi bila wewe Baba. Tunaalika Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi. Your presence, my Redeemer, dear King of Glory, be together with us, my Redeemer, dear King of Glory. Ukatushike mkono Baba, maana hatuwezi bila wewe. Ukawe mwanzo, katikati na hadi mwisho, Mungu wangu wa rehema. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hadi kuamini. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, nitaalika mwenye atatusomea Zaburi ya siku ya leo.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Benson Kimani. Nampenda Yesu kwa sababu amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Tutasoma Zaburi ya leo. Zaburi ni ya 29 kuanzia hapo moja mpaka mwisho. Zaburi 29 kuanzia hapo moja mpaka mwisho. Nitasoma kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Sauti ya Bwana i juu ya maji. Mungu wa utukufu alipiga radi. Bwana yu juu ya maji mengi. Sauti ya Bwana ina nguvu. Sauti ya Bwana ina adhama. Sauti ya Bwana yaifunja mielezi. Naam, Bwana aifunja funja mielezi ya Lebanoni. Airusha rusha kama ndama wa ng'ombe. Lebanoni na Sirioni kama mwana nyati. 7. Sauti ya Bwana yaipasua miali ya moto. Sauti ya Bwana yalitetemesha jangwa. Bwana alitetemesha jangwa la Kadeshi. 9. Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu. Na ndani ya hekalu lake wanasema wote, utukufu. Bwana aliketi juu ya gharika. Naam, Bwana ameketi hali ya mfalme milele. 11. Bwana atawapa watu wake nguvu. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Utukufu kwa Baba na Mwana.
Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ndivyo. Amina.
Kitabu cha Samueli 9 mstari wa kwanza hadi wa 26, na nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benjamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benjamini, mtu shujaa mwenye nguvu. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, "Haya basi, toa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao." Naye akapita kati ya nchi ya milima, katika nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Wabenjamini, Lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoienda. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina roba ya shekeli ya fedha. Nitampa huyu mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Hapo zamani katika Israeli mtu alipokwenda kuuliza neno kwa Mungu husema hivi, haya twende kwa mwonaji. Maana mtu aitwaye sasa nabii hapo zamani aliitwa mwonaji. Basi Sauli akamwambia mtumishi wake, umesema vyema, haya twende. Wakaenda mpaka mji ule uliokuwamo mtu wa Mungu. Hata alipokwea kwenda mjini, wakakutana na wasichana wakatoka kwenda kuteka maji. Wakamwambia, je, mwonaji yupo? Nao wakamjibu wakasema, yuko. Tazama, yuko huko mbele yako. Fanyeni haraka sasa, maana hivi leo amekuja mjini, kwa sababu watu wana dhabihu leo katika mahali pa juu. Mkiingia mjini tu, mara mtamuona kabla hajakwea kwenda mahali pa juu ale chakula. Maana watu hawatakula hata yeye atakapokuja, kwa sababu yeye ndiye anayebarikia dhabihu. Kisha hao watu walioalikwa hula. Basi kweni sasa, maana wakati huu ndipo atakapomwona. Nao wakakwea kwenda mjini. Nao walipokuwa wakiingia mjini, tazama Samueli akatokea kwenda mahali pa juu. Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie, nyumba ya mwonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi mwonaji, tangulia mbele yangu ukue mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote uliyo nayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana, na wote waliotamanika katika Israeli Amewekewa nani? Si wewe na nyumba yote ya baba yako? Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenyamini, mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli? Na jamaa yangu nao si ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Benyamini. Kwa nini basi kuniambia hivyo? Naye Samueli akamtwaa Sauli na mtumishi wake, akamleta ndani sebuleni, akawaketisha pahali pa heshima kati ya watu walioalikwa. Nao jumla yao walikuwa kama watu 30. Samueli akamwambia mpishi, lete ile sehemu niliyokupa, hiyo niliyokuambia iweke akiba. Basi mpishi akatoa paja na nyama iliyokuwa juu yake, akaiweka mbele ya Sauli. Samueli akasema, iliyowekwa akiba ndiyo hiyo, iweke mbele yako ule, kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa. Maana nalisema, nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo, hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mji, akaongea na Sauli darini. 26 na ndio ya mwisho. Nao wakaamka alfajiri, kisha ikawa kulipopambazuka, Samueli akamuita Sauli darini akisema, inuka nikupeleke kwenu. Basi Sauli akainuka nao wakatoka wote wawili, yeye na Samueli. Hilo ndilo neno la Bwana.
Shukrani kwa Bwana.
Kusifu ewe Mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu ewe Mfalme, jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atayesimama mbele zako? Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, Muumbaji wa mbingu na nchi. Roho yangu ya kusifu ewe Mfalme, kwa jina lako Bwana wangu, jina lako Bwana wangu, mabaya yote yanashuka. Nani atakayesimama? Nani atakayesimama mbele zako? Uongoza tangu mwanzo, unapita na mawazo, nguvu zako Bwana zinatisha. Kimbilio la giza, sijaona kama wewe, Utukufu na sifa zote. Haleluya Bwana. Tunasifu jina lako tukisema ni wewe Bwana, ni wewe. Haleluya Bwana, tunasifu jina lako. Wewe pokea sifa na utukufu.
Ni asanti Mungu kwa kushukuru wakati na muda huu Baba umetupea ili tuweze kukaa katika meza yako tukule.
Tunaliinua jina lako.
Baba, twaomba ukatutembelee Mungu wetu, ukaweze kufungua vinywa vyetu tuweze kukula ulichotuandalia. Pokea sifa na utukufu, zote ni zako, unaishi vizazi na vizazi Baba. Tunapoketi Baba, hakuna wa kutegemea ila wewe Jehova. Nitumie tu kama chombo ili watu wako waweze kupata yali uliyowaandalia. Twasema ni asanti katika jina la Yesu Kristo twakushukuru. Amen. Asubuhi njema, nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina ni Mary Nyambura Githu. Zaidi ya yote nimeokoka na nachukua nafasi hii kushukuru Mungu wangu kwa kuniwezesha kusimama hapa kwa sababu ni nguvu zake natumia. Pia nashukuru archdeacon wetu hata pia kunipea madhabahu na pia kamati ya kanisa na pia nyinyi washirika kukubali kuja na kusikia vile Mungu anasema. Mungu awabariki. Na tutaingia kwa muda mchache kwa sababu muda wetu umeyoyoma sana. Tuingie katika neno tuliosomewa katika Samueli wa kwanza hapo 9 kuanzia 1 hadi 26. Sitarudia, bali ukifika kwa nyumba usome vizuri ndio uelewe. Ni ya kwamba tunaijua ya kwamba katika hii mlango wa 9 katika Samueli wa kwanza kulikuwa na mwanaume mmoja tajiri ambaye alikuwa ametoka kwenye ukoo ama alikuwa tajiri, alikuwa ametoka kwenye ukoo wa Benjamin na kutoka kwa ule uzao wa wale wana wa Jacob 12 ambao waliingia Misri. Hapo ndipo huo ukoo unatoka wa Benjamin. Kwa hivyo kulizaliwa mwanaume ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa na mali, alikuwa anaitwa Kish. Kish alikuwa babake Saul. Hakuna mtu ajui Saul ambaye alianoitiwa baada ya wana wa Israeli kukataa kuongozwa na Mungu tena wakadimandi wanataka king. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo siku moja hapo kitambo, siku ya leo saa hii unapata mtu zile vitu saa hii anasema ni ukitaka kusema mtu ni tajiri, maybe kuna vile unaangalianga pesa, makampuni zenye ako nazo, magari, unaangalia zile vitu ako nazo kama maplot. Bwana asifiwe. Ndio unasema ule mtu ni tajiri. Hapo mbeleni vitu kama farasi na punda ndio zilikuwa utajiri wa watu. Na kwa hivyo mtu boma ile ilikuwa iko na farasi na punda, vitu kama zile. Mtu alikuwa anaambiwa yeye huyu ndiye tajiri wa hii kijiji. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo punda zile za yule mzee ambaye ni babake Saul alikuwa anaitwa Kish, zika happen zikapotea. Bwana asifiwe. Naye kwa sababu they mean a lot, zilikuwa vitu za maana zaidi sana. Akaweza kuambia Saul ya kwamba chukua mfanyakazi mwende mtafute hizi punda, mkizipata mrudi nazo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Saul akapanga safari na ule mfanyakazi, wakaweza kwenda kutafuta zile punda. Bwana asifiwe. Lakini walizitafuta kila mahali, wakaenda milima, all the region, hawakupata. Na sasa walipokosa kabisa kabisa, ukiendelea na hiyo story utapata mfanyakazi akiambia Saul, tutafute sasa kwenye njia ya Mungu. Bwana asifiwe. Neno letu, kichwa cha neno letu siku ya leo ni the lost donkey, punda waliopotea. Bwana asifiwe. Na punda waliopotea, tukimaliza hii sermon utakuja kujua Punda utailinganisha na nini siku ya leo? Na kwa hivyo wakati Mungu alitaka ku anoint Saul, he provoked their donkeys wakapotea. Bwana asifiwe. Naye tukijua kama huyu mzee anaitwa Kish ambaye ni babake Saul, kulikuwa na watoto wengine wake. Sasa ukitaka kujua ile njia Mungu anataka kutumia ndio akutafute mahali umepotea na akushike na akupee ile kazi anataka ufanye. Mungu hutumia kitu chochote. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo alikuwa na watoto wengi huyu mzee Kish, lakini alichagua nani? Saul ndiye amtume na mfanyakazi. Kulikuwa na wengine angetuma, lakini Mungu juu alikuwa amepanga hivyo akatuma Saul. Bwana asifiwe. Na ukiangalia ni mtoto alikuwa healthy mzuri sana, hata Biblia inamuelezea ni mtoto hata akitumwa na babake alikuwa na wasiwasi. Sasa wakati walienda huko kutafuta donkeys wakakosa kabisa kabisa. Wakati huu mfanyakazi aliona venye wametafuta siku kadhaa hawapati, akafikiria si huku kuna Asia nabii ambaye ni prophet. Mtu wa Mungu ambaye ni prophet anaitwa Asia. Si twende tu, nasikia anaambianga watu kitu kimepotea ama mahali mambo itakuja, atatuelezea. Nao wakaulizana, na hatuna pesa, tutaenda mikono tupu. Naye mfanyakazi akamwambia, niko na coin hapa, twende tumuone, huenda akatusaidia. Na sasa wakaenda wakapatana na yeye. Sasa kabla tuendelee hivyo, nataka kukuambia siku ya leo, kuna wakati utapata mambo yako hayaendi mzuri, upate unajaribu kazi inakataa, ukiajiriwa muda kidogo, miezi 2 imeisha, ukipata biashara ukiweka haiendi vizuri, unang'ang'ana unang'ang'ana unang'ang'ana, unagojeka, familia yako imegojeka, husikizani na bwanako, mke wako hamsikizani, hakuna kitu chochote kinaendelea vizuri. Wakati huo ndio unafaa kuingia kutafuta uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Wakati umelose job na wakati mambo mengine ya muhimu imepotea, usijaribu kutafuta mambo huko nje, tafuta uso wa Bwana. Kama vile mjakazi huyu mtu wa kazi aliweza kuambia Saul, tutafute uso wa Bwana. Wakati unapitia magumu, nataka kukuambia kumbuka kuna uso wa Bwana. Nataka kusema nini? Nataka kukuambia hivi, Saul, punda zilikuwa zimepotea, wakazitafuta zikakosekana. Wakati huu mfanyakazi alimwambia, situjaribu mtu wa Mungu atuambie. Wakati alifika, nataka niwasomee hapo ndio niingie ile message nataka kuambia. Katika hapa mstari wa 19 hiyo tu mlango inasema, Samuel answered, I am the seer. Go on ahead of me to the place of worship. Both of you are to eat with me today. Tomorrow morning I will answer all your questions and send you on your way. As for the donkeys that were lost 3 days ago, don't worry about them. They have already been found. But who is that the people of Israel want so much? It is you, you and your family. Bwana asifiwe. Walipofika kwa nabii wa Mungu, walipofika kwa kuhani, aliwaambia kwamba mwende mbele yangu leo mnakula na mimi. Bwana asifiwe. Lakini kwa ajili ya zile donkey, wale punda waliopotea, wachaneni nao. Bwana asifiwe. Wamepatikana already, wamepatwa. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia kuna siku mingi umekuwa tu kama ni kazi ya Mungu, Yesu unataka kuifanya, lakini ile mambo iko nyumbani na kuvuruta. Halo, Bwana asifiwe. Unapata hata ukijaribu hamuendi njia moja na mume wako, hamuendi njia moja na mke wako, biashara ukijaribu haifanyi, umeajiriwa, kazi inaisha, hakuna kitu kwa maisha yako, umekataliwa na kila mtu ambaye ako karibu na wewe. Uliza, hii mambo inaendelea ni ya ukweli? Punda hawajawahi potea. Nataka kujiulize swali tu moja. Kwa huyu mzee kama ni tajiri, ameweka mpaka gate kwa boma yake, punda zinapoteaje? Na wakati zinapotea anaambia Saul aende. Wakati Saul walienda na mfanyakazi wakaona kuhani mkuu.
Punda zilipotea, wachana nazo. Bwana asifiwe. Zimepatikana, lakini wewe ndiye Mungu anataka kwa ajili ya watu wa Israeli. Sijui ni shida gani unapitia, sijui kazi iliisha, sijui biashara iko chini, sijui unaeka unachukua maroon, umejaza loan, uko na tara mshwari kila mahali. Unasema hapana, ni setani, setani. Nataka kuwaambia vita zingine sio za setani. Bwana asifiwe. Vita zingine unafaa kwenda kwa magoti, kama vile sasa Saul. Na kitu kingine kabla nitoke hapo, wakati wowote, hata kama ni katoto ama upate ni karishi ama upate ni mtoto wa Sunday school ama ni mama mmoja pande ile amekuja amekuambia kitu, don't provoke her or him. Wacha kusema sasa huyu hata haobagi ananiambia nini. Mungu hakuna mtu hawezi pitia amwambie vile anataka kwa maisha yako. Hebu niambie, kama Saul angekuwa na kiburi, hataki kuambiwa, Bwana asifiwe, sasa angesaidika aje? Angekuwa mfalme, ni ukweli. Kwa hivyo hata kama ni mfanyakazi yako kwa nyumba yako, usikie tu amekwambia, na mama, niliota jana mtoto wako amegongwa na gari. Wacha kumwambia wewe ni mchawi, sijui unaniombea mambo mabaya. Hebu enda kwa magoti ulize mtoto Mungu ni nini. Bwana asifiwe. Ukiambiwa tu kwa biashara yako na uchunge sana, kuna mtu naona hapo. Wacha kwanza kumwambia wewe ndio unaombaga kunishida. Nyenyekea uombe, ulize Mungu ni wewe umeongea ama kunaendaje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama hangesikiliza huu mfanyikazi ambaye alikuwa chini yake. Unajua mfanyakazi kwa mtu kama mfalme ni kitu hata sielewi. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Saul alimsikiliza, akamwambia, naye Saul hakukosa sababu. Zile sababu tuko nazo siku ya leo. Ukiambiwa uende church, mtoto ndaachia nani? Ukiambiwa ufanye nini? Biashara nayo na ninalipa renti. Saul aliambiwa yes, ni ukweli tutaenda, sina kitu. Bwana asifiwe. Naye mfanyakazi akasema niko na shilingi iko hapa, twende tumuone. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wale wako chini yako si lazima akuwe mfanyakazi. Hata yule mtu unaonaga hata aobangi, huwezi jua Mungu anaweza tumia mtu yote. Na kwa hivyo wakati Saul walipoenda, aliambiwa achana na donkeys. Ni Mungu alifanya zifanye nini? Zipotee, ndio uende kuzitafuta, ndio tupatane. Kama donkeys hazingepotea, Saulu angekuwa tu amekaa comfort zone ya babake. Bwana asifiwe. Alafu upate kuna vizuizi zingine mtu hujiwekea. Hebu soma hapo chini. Na ndio maana mnaambiwa watu someni Biblia na ujaribu kuambia Mungu give me understanding. Kwa sababu tunasomaga sometimes Biblia kama novel. Bwana asifiwe. Hauelewi kenye inasema. Hebu ona hapo chini mstari wa 21, Saulo alipoambiwa na Samueli ya kwamba wewe ndiye Mungu anataka, venye alimjibu. Saul answered, I belong to the tribe of Benjamin, the smallest tribe in Israel, and my family is the least important one in the tribe. Why then do you talk like this to me? Bwana asifiwe. Mtu atakuja tu akwambie, na wewe dada umemwagiliwa mafuta na Mungu. Mungu anataka umtumikie. Unaanza kusema sasa, Mungu unaniita, nilisoma lini? Mungu unaniita, sina mwili. Mungu unaniita, kwani fulani sisi ndio familia yetu imerejectiwa. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia unaweza kuwa umeishi kwa hii kanisa miaka nenda miaka rudi, hujaisimama hapa hata uimbe, unashinda utashika microphone anje, naye mtu amekuja akakwambia we ni nabii mkubwa. Bwana asifiwe. Utafanyaje? Utaenda tu uombe. Kwa hivyo Saul, kitu cha kwanza alipoambiwa waende kwa kuhani, alisema sina pesa. La pili, alipo hata fika huko bado ako na visababu. Anasema ya kwamba sisi tribe yetu ni ile small sana. Na nataka kukuambia Mungu haangaliangi magari. Mungu haangaliangi ati ukubwa na utajiri wa familia. Mungu haangaliangi, hapana. Mungu anaangaliaga roho ya mtu ndio amtumie. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wakati wowote unapitia magumu, wacha kubishana. Wacha kubishana. Bwana asifiwe. Ati unataka kung'ang'ana. Nataka kukuambia kitu kimoja. Sometimes ukiangalia kama hapa sasa Saul alipoenda akaambiwa donkeys zimepatikana. Wewe umeishi mpaka Friday, mpaka siku zingine, wacha hata Friday wakati kuna fellowship. You alone unaweza hata tafuta wakati wako kuja uombe kwa madhabahu. Wewe jiulize, sasa hii biashara inanisumbua hivi, hii kazi nimeajiriwa inanisumbua hivi, watoto wamegojeka kwa nyumba ni chemist, sio setani. Mungu kunaendelea nini? Nataka kukuambia vitu zingine.
Bwana, ama wale makuhani wamewekwa hapa, nikuje nimwambie nataka uombe na mimi. Mimi nataka kwenda kukaa kwa fulani tuongee, nimwambie si unikopee kitu fulani. Yaani mlango ikifungika, hatuna wakati wa kwenda kanisani ama kufunga mlango ya nyumba yetu tupige magoti tuulize Mungu what is happening. Bwana asifiwe. Sida tunajaribu kung'ang'ana na ile mlango ifunguke. Tunaing'ang'anisha, tunang'ang'ana kabisa kabisa ile mlango ifunguke. Naye Mungu ameshaifunga. Juu anajua hiyo mlango ukienda hata kupata. Bwana asifiwe. Kitu inaitwa kama farasi. Farasi huwa inawekwa matamu ama vitu zinakaa nini, tunazijua zile inashikangwa ndio ivurutwe. Sasa watu wengi hapa Mungu ameweka matamu, umewekwa kamba, kwa sababu Mungu anajua ukienda tu kupita line anakuvuruta, anaguza biashara kidogo, anaguza mtoto, lakini anaona bado huja realize there is something happening. Kwa hivyo wengi wetu hapa kanisani tumewekwa matamu, kwa sababu Mungu asipokucontrol hata kanisani ungekuwa. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anakucontrol, unajipata kanisani na hujui unakuja aje. Kwa sababu Mungu anataka hiyo neno uwekwe ndani yako ili uweze kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Wengi kama si zile kamba tumewekwa na Mungu hatungekuwa hapa. Bwana asifiwe. Hata labda hata mimi ningepotea. Kwa sababu Mungu ametuweka, anatucontrol. Mungu unang'ang'ana kuambia Mungu nataka biashara kubwa, nataka magari kubwa, lakini Mungu kwanza anataka akushape, akuweke kwa laini ili asikupoteze. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati wowote unaona mambo hayaendi vizuri, uliza Mungu kuna nini. Wacha kusema shetani toka kwa maisha yangu. Kwa nini tusione ni Mungu anataka upige magoti umwambie kuna nini? Wakati umepata magumu, kama vile Saul walienda kwa kuhani mkuu, kuja utafute, tuko na vika hapa, tuko na vika hapa, tuko na reverend, tuko na marriage leaders, kuja uwaone. Unaambia mtu tuombe pamoja. Bwana asifiwe. The problem yako itasolviwa kwa nyumba ya Mungu. Itasolviwa ukiomba Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Sio ati kujipea stress. Unasema hata hiyo Friday siwezi patikana juu kazi yangu iko chini. Na je, wakati umekosa kuja fellowship ama kesa ama mahali popote, ukapata umefungua hiyo kazi, bado inaendelea. Bado hiyo kazi umepata zaidi kamaliza madeni ama shida? Hapana. Kwa hivyo ni nini? Ni Mungu anakutaka. Siku ya leo nimekuja kukuambia kwamba wachana na hizo punda zimepotea. Bwana asifiwe. Hiyo ndoa inakusumbua, kuja piga magoti, wacha kulalamika, wacha kupata ulcers, wacha kupata ulcers ati ndoa yangu, mume wangu. Piga magoti, muite Bwana, tafuta kuhani kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Nataka kukuambia kitu kimoja nikimalizia, ya kwamba wakati mtu ako na pesa na ametajirika, ni ngumu sana sana sana, hakuna kitu inakusumbua. Ni ngumu sana upate huo mtu ameenda kutafuta mchungaji. Wacheni tuongee ukweli, ni ngumu. Na ndio maana Mungu kwanza anakushepingi kabla biashara ipanuke. Bwana asifiwe. Si sometimes hata tunaonanga kama saa hii election itaisha. Bwana asifiwe. Tutanyamaza miaka 3 4. Hata news hatutakuwa tunaletewa fulani alikuwa kanisani. Halo? Bwana asifiwe. Lakini ikikaribia unapata hata waleti wote juu wote walikuwa kanisani. Kwa sababu ya nini? Hapo sasa kimeumana, wanaenda kutafuta nini? Vile wataombewa na waambiwe nani atashinda. Bwana asifiwe. Tusikuwe tunakimbia ati uko na pesa maisha yako inaenda mzuri hakuna shida. Saa hiyo ati ukuji kuambia kuhani nimekuja kutolea Mungu hii kwa sababu maisha yangu ni mzuri. Lakini wakati itakuwa mbaya ndio utasema mimi hata sikujagi fellowship, niko na madeni nataka kulipa na funguaga kazi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikubali wakati mambo imeharibika ndio unatafuta kuhani. Jambo lingine nataka mjue ya kwamba tunajifundisha na hawa. Kuna time we unaomba unasema Mungu nibariki kama Abraham, nibariki kama Joseph, Mungu nikumbuke, nipiganie vita kama Shadrach na Meshach na Abednego. Nataka kukuuliza swali. Wewe kama ni fellowship unaambiwa ukuje, wacha tuongee ukweli. Na unapata ile mambo iko nyumbani inakufunga. Na Abraham aliambiwa amuka, wacha familia yako, Wa Potiphar. Na akasema mimi sitafanya hivyo, nitaenda kwa jela, siwezi. Na ni mke wake wa Potiphar alikuwa anamsaidia. Bwana asifiwe. Si kutoka hapo Mungu akamshindia. Wewe nakuuliza, saa hii moto ikawekwa hapo iwakishwe kama ile ya Shadrach, Meshach na Abednego, uambiwe ukane Yesu ama Mungu, ni wangapi wataingia kwa hiyo moto? Lakini hapo umeinua mikono, Mungu nikumbuke kama Shadrach. Bwana asifiwe. Na kusacrifice. Unasikia Abraham alisacrifice familia yake na alikuwa atoe mtoto wake sacrifice. Wewe unasema Friday huwezi patikana, mtoto ndio amepewa homework mingi ndio unataka kumuonyesha. Bwana asifiwe. Na kuna Saturday unaweza muonyesha homework. Bwana asifiwe. Sasa kama Danieli aliwekwa kwenye shimo la shiba, unaonyeshwa ndio ile na imefungua mdomo, unakuwa utaacha kuomba huu Mungu, na wewe unasema nitasimama na huu Mungu. Bwana asifiwe. Lakini hakukataa, ndio Mungu akaona hiyo imani. Wewe ni nini umejidedicate? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka kitu kimoja hapa, tujue tumeitwa. Maybe ni wewe Mungu anataka kutumia ukomboe hii kanisa, ukomboe kanisa lingine, ukomboe kanisa katika taifa letu, ukomboe taifa letu, ukomboe familia yenu. Bwana asifiwe. Lakini unang'ang'ana tu na biashara haifanyi, unang'ang'ana tu na kazi, kazi inapotea na wewe unahama, unaenda kutafuta kazi nyingine. Sasa hiyo ndio unajua kanisa lenu hakuna wachungaji wa ukweli. Ndio unaenda unasikia kuna mahali mtu anaombewa, anaambiwa kazi imeisha nini, nyota yako inaenda. Unapotea, unapotea. Bwana asifiwe. Wacheni tutafute uso wa Mungu. Bwana asifiwe. Na ukipata wakati mambo ni magumu, tutafute Mungu. Na wakati utamtafuta Mungu atakwambia zile punda ulikuwa unang'ang'ana zimerudi. Bwana asifiwe. Punda zitarudi. Tafuta uso wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuheshimu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ni asanti kwa kuwa umetuongelesha kwamba yale yanatusumbua tukuachie na utaweza kutusaidia. Twasema ni asanti, twasema uinuliwe, utukuzwe Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba, tutumie vile unavyotaka kwa kuwa wewe ni Mungu. Asanti, wasaidie na hiyo neno Mungu wangu, kwa sababu neno linatoka kwako Jehova. Ni asanti kwa kuwa wewe ni mwaminifu Jehova. Tumeomba hayo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.